Tunashukuru, tunashukuru. Asante kwa wema wako na fadhili zako, tunashukuru. Asante kwa mema yako na fadhili zako ni za milele. Sema asante. Oh, asante. Oh, na fadhili zako. Oh, tunashukuru. Oh, sema asante. Oh, sema asante. Oh, na fadhili zako. Oh, tunashukuru. Oh, sote tuseme asante. Oh, Yesu asante. Oh, na fadhili zako. Oh, tunashukuru. Mwambie tu Bwana tunasema asante. Oh, Yesu asante. Oh, na fadhili zako. Oh, tunashukuru. Oh, imba asante. Oh, imba asante. Oh, na fadhili zako. Oh, tunashukuru. Oh, tuimbe asante. Oh, Yesu asante. Na fadhili zako. Yesu tunashukuru. Oh, kiri sema asante. Oh, kwa mema yote. Oh, na fadhili zake. Oh, tunashukuru. Oh, sema Yesu asante. Kwa kazi nzuri Baba amefanya. Oh, na fadhili zako. Oh, tunashukuru. Oh, sema asante. Kwa baraka zake Baba. Oh, na fadhili zako. Oh, tunashukuru. Oh, sema asante. Sema asante. Oh, na fadhili zako. Tunashukuru.
Tuombe. Baba, asante maana umetukuzwa katikati yetu. Asante kwa ajili ya kazi nzuri na kazi njema unayoifanya katika maisha yetu. Tunakushukuru, tunakutukuza kwa ajili ya wema wako. Baba, asante kwa ajili ya kila mmoja wetu aliyoko hapa leo. Tunalitukuza jina lako na kukuinua wewe milele. Asante maana umetamalaki, asante maana umekusudia kutenda mema katikati yetu. Jina lako ni kuu sana lipitalo majina yote. Jina hili Bwana limetusafisha na tena limetutakasa. Baba, asante maana tunajivunia kuwa na wewe katikati yetu. Wewe ukiwa katikati yetu Bwana, tunao ulinzi wa kutosha. Baba, asante kwa ajili ya mioyo yetu iliyo tayari kupokea tena shauku ya mioyo yetu ambayo tunajitiisha katika neno la Bwana Yesu Kristo. Baba, ukaimitiwe leo tena ukainuliwe. Natukuza jina lako kwa ajili ya sadaka za leo. Baba, asante kwa ajili ya utoaji huu. Baba, ukatujalia neema ya kukua katika utoaji. Baba, ukatusaidia na kutuelekeza katika kupata kwetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante maana unakemea anayeharibu mimea yetu, anayeharibu mifuko yetu. Unaleta utele na kutufanikisha. Tunatembea katika ufanisi, maana neno lako liko juu yetu na neema yako Bwana inatusaidia. Asante kwa kibali, asante kwa neema, asante kwa utukufu wako. Ninakuadhimisha mno kuliko chochote kile. Jina lako liko wazi kabisa ndani mwetu na ndani yetu, Katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante maana umetukuzwa. Asante kwa ajili ya mazingira haya. Jina lako ni jema kabisa. Baba, asante kwa makusudi na makubwa unayatenda na kuendelea kuyatenda katika mioyo yetu na kutukuza na hata kukuinua. Katika jina la Yesu tunaomba na kupokea, tuseme amen.
Amen.
Glory to God. Naweza ukasalamia jirani yako. Oh, Matthew, tusaidie hii mic hii. Kuwe na mtu hapa kwa vyombo tafadhali. Thank you, Jehovah God. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sante. Sante. Thank you. Tunaweza tukamakinika, tuketi. Bwana anatukuzwa kabisa. Bwana anatukuzwa kabisa. Oh, Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Glory to God. What do you see?
Glory.
Unaona nini?
Utukufu.
Unapomtazama jirani yako unamuona nini?
I see glory. Naona utukufu.
Unapotazama aliyekaa kando yako unaona nini? What do you see?
I see glory.
What do you see? Kwanza kabisa namshukuru Baba kwa hii neema yake, na Baba amenikirimia na amenijalia kusimama tena mbele yako au mbele ya kanisa. Namshukuru kabisa na kumwadhimisha kwa kunipa fursa ya namna hii. Hakika Baba anabaki mwema siku zote. Nikushukuru kabisa wewe pia ulioko hapa. Umefanya bidii na juhudi ya kuja mahali hapa. Niseme kwamba Baba Mungu amekubariki na kusitisha katika hiyo neema ya kumtumikia. Haleluya. So ninawapenda na upendo wa Bwana Yesu. Amen. Glory to God. Nawashukuru pia wageni wetu ambao wako hapa leo. Kuna wale wametoka nyumbani Kishaki, ama mnaita ushako, eh? Mnaita hivyo? Wametoka nyumbani wamekuja Nairobi. Ni jambo nzuri na ni jambo njema kabisa. So tumewakaribisha kabisa na tungetamani mkaekae na sisi angalau hata kama ni wiki mbili, tuendelee kusikia uwepo wa wasasi. Amen. Na hii nyumba imebarikiwa kwa sababu ni natembelewa sana na wasasi, si ndio eh? Si ni kweli? Wasasi wamekuwa wakitembea katika nyumba hii na ni baraka ya ajabu mno. By the way, ni baraka kabisa. Ni baraka ya ajabu. Tuko na mtumishi Otieno pia yuko hapa leo. Bwana amemtendea, si ndio eh? Ni kweli? Baba ametenda. So tunashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Eh? Na atasiti kutenda, si ndio eh? Aha. Kutafakari ukuu wa Mungu ni wema sana na ni nzuri sana. Haleluya. Glory to God. Kuna kitu moja nimefurahia tu kwamba tukiwa na mtumishi Oti mahali ambapo sitapataja. So nilipokuwa naongea Nikamwambia itakuwa vizuri baba yake na mama yake au na wasasi wa bibi a make sure kwamba wametembea Nairobi. So kumwambia hivyo akaniambia, "Pastor, hata baba anakuja wiki moja tu atakuwa yuko Nairobi." So by the way nilifurahia sana. Amen. Hallelujah. Glory to God. Nikafurahia kabisa na naona imetimia. Tuko na mzazi wake yuko katikati yetu na Mungu atawatendea mema. Amen. Hallelujah. Glory to God. Unajua kuna wale hawaongei wako hapa au tunawaruhusu, lakini mwingine unafaa ujibu. Bwana Yesu asifiwe. By the way, nilisema asubuhi na nilisema kutokana na Samuel, maana Samuel mara nyingi asemi amen. Kweli kabisa anaweza kukufunja moyo. Nilisema hivyo eh? Asubuhi. Yaani namna anakuwa na act inaweza ikakufunja moyo kabisa, unashindwa mko pamoja ama mko pamoja. Na nikarudia, Sister Karo alisema hicho kitu pia Jumapili. So nikasema kwa mojari watu huwa waongei, mara nyingi huwa wana sauti za chini chini na sasa sijui huwa wanaokopa yale maiti au shida huwa inakuwa nini. So nikasema kwamba tunapokuwepo kanisani si kama mojari. Kanisani ni mahali pa furaha. Nilisema hivyo eh? Ni mahali pa mwitikio. Glory to God. Hallelujah. So tunatarajia wakati ambapo tunaongozwa, tunaitikia kuonyesha kwamba tuko pamoja. Glory to God. Hallelujah. By the way, namna Samuel anakaa, ndarudi tu kwa Samuel. Anaweza akasuia kitu cha Mungu kwa ajili ya maisha yake kwa sababu ya kutoitikia. Hata kama mtu anataka kuhudumia au kaakti hivyo, unafunga kabisa, inakuwa ngumu. Ndio unakuta unaweza kaa kanisani na neno lako lilipatikani. Watu wengine wananenewa tu, watu wengine wananenewa tu, wewe bado uko tu. Kwa nini? Namna ambavyo mwenyewe umekaa. So kuna namna ya kupokea wakati uko kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na njia moja ya kupokea, una respond, unashangilia, unafurahia. Si ni kweli?
Yeah.
Kuna wakati nilifundisha kwamba kuna namna nyingine ya kupokea kutoka kwa Bwana, you rejoice, ndio? Unafurahia. Wakati unafurahia, una activate baraka za Mungu katika maisha yako. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni vizuri unapokuwa kanisani, furahia na wengine, maana ni mahali pa furaha. Glory to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Baadaye ukiwa mtu wa kukasirika sana ukiwa kanisani, unaweza ukopesha. Mtu anashindwa niseme nisiseme, na viti anaokopa, ajui unawasa nini. Haleluya. Maana wakati mwingine leo unaweza shangaa ama ni mimi ndio nimefanya amekasirika. Sasa unajua inakupa wasiwasi mno. Haleluya.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kanisani ni mahali pa furaha na ni mahali pa kuitikia. Na neema ya Mungu inatosha kabisa. Amen. Glory to God. By the way, unajua wakati mwingine nashukuru Samueli huwa anakuja kutuongoza maombi hapa, si ndio eh? Ila siku moja kuja kutuongoza maombi uone watu hawaombi. Alafu wakae kabisa wameweka mikono mfukoni. Hata kama wanatembea hivi, ukijaribu kuchunguza midomo yao uone ina pretend. Eh? Sidhani kama utakuwa na furaha. Hautakuwa na furaha.
Ukweli kabisa. So kuna kuwa na changamoto wakati mchungaji au mtu yote amesimama mbele na anatuongoza, alafu unaonyesha namna tofauti. Yaani kama hauko hapa na wakati ambapo mwili uko hapa. Haleluya. By the way, inafunja na inakera mno. Haleluya. Glory to God. Haleluya. Hata ukiwa na watoto kwa nyumba, alafu unawaita na hawaitiki. Alafu anakuja tu, ndio umemuita amesikia, alafu ndio amekuja lakini hakuitika. Alafu anakuambia nimekuja. Utafurahia kweli? Maana nilipoita nilitamani aitike, si ndio? Aseme ndio niko hapa baba. Ya, so ninaruhusa kwa rudi tena, alafu uitike, alafu uje. So tuna changamoto kwenye hii dunia yetu ya sasa, lakini neema ya Bwana inatosha. Baadaye ukiwa na watu, wacha tuseme tuko na watu 50 ambao wamekaa tu hivyo. Unajua hata kuwafundisha utashindwa. Ujui wa masaa wanaangalia, ujui kama wanaona umewakera na muda, ujui wanawasa nini. Lakini watu wakiwa na furaha ina activate mambo mazuri ya Bwana katika maisha yetu. Hallelujah. Glory to God. Sasa tukisema haleluya tunaitikia kwa sauti. Maana kuna wale ambao wako hapa, si ndio? Hawana huo uwezo, si ndio? Wewe ulio na huo uwezo unaweza ukafanya bora zaidi. Haleluya. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile baba ametembea akasalamia watu mpaka pande hii. So ni nani aliyetoka pande hii akasalamia watu huku? Huoni ni challenge? Lakini wewe ndio wa kwanza kusema kanisa halina. Lakini wewe si hama kutoka huku uende huku na huyo atuka aende pande hii. Wewe uko tu pale pale. Hey, iko kasi kweli. Iko kasi kubwa. Bwana atatujalia neema. So nguvu za Mungu ziko katikati yetu katika utendaji. Amen. Napoongea hivi Bwana anadhihirika kweli kweli. Somo letu ni ubatizo wa Roho ama ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu part 4. Part 4 what? F. Oh, what? D. D, si ndio? Part 4D. Ubatizo wa Roho part 4D. Ubatizo wa Roho part 4D. Ubatizo wa Roho part 4D. Tunaangalia neno moja ambalo linasema kupaa kwake. The ascension, kupaa kwake. Kupaa kwake. Sasa tunaangalia neno kupaa kwake, kupaa kwake. Kupaa kwake. So kutakuwa ni kupaa kwa nani? Kupaa kwa Kristo. Kupaa kwake, kupaa kwa Kristo. Alipopaa, ascension. Hallelujah. Glory to God. So tulisema kwamba kila kitu ambacho Mungu aliahidi kwa mababa wa Israel, akina Ibrahim, Isaka na Yakobo, yote Mungu aliahidi yametimizwa katika ufufuo wa Yesu Kristo. Haleluya. Yale ambayo Mungu aliahidi kupitia mababa ambao na kina nani? Ibrahim, Isaka na Yakobo, yametimizwa katika ufufuo wa Yesu Kristo. Haleluya. Tukauliza tukasema kwamba je, Ezekieli ametimizwa katika ufufuo wa Yesu? Yes. Unabii wake, unabii wa Isaya, unabii wa Yeremia na unabii wa manabii umetimizwa katika ufufuo wa Yesu Kristo. Haleluya. So ufufuo wa Yesu Kristo ulikuwa utimilifu wa maneno ya manabii wa Agano la Kale. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hello, tuko hapa eh?
Niko.
Glory to God.
Amen.
Sasa tulisema kwamba kusema ndani ya Kristo ni sawa na kusema katika ufufuo wa Kristo. Haleluya. Tulijifunza hivyo pia. Tulijifunza hivyo pia. So katika vitabu vya Injili na nyaraka vimebeba maelezo baada ya Kristo kuwa amekufa na akafufuka, alikaa na wanafunzi wake siku 40 mchana na usiku. Na huyo Yesu ambaye alifufuka akaelezea kweli ambazo zimezunguka ufufuo wake, kwamba baada ya kuwa amefufuka alielezea kweli ambazo zimezunguka ufufuo wake. Na tukaona kwamba wanafunzi wa Yesu Kristo wakati Kristo amefufuka hawakuwa wanaamini kwa habari ya ufufuo. Wanafunzi wake hawakuamini na hawakutaka kujua mambo ya habari ya Yesu kufa na kufufuka kwake. So Yesu alipokuwa anawaambia nitakwenda katika mikono ya watu wabaya, Yesu alipokuwa anawaambia nitakwenda katika mikono ya watu wabaya, na akawaambia kwamba nitauawa na nitazikwa na nitafufuka siku ya tatu, wanafunzi wake hawakuamini kama hayo yatatokea. Yesu alikuwa ametangulia kuwaelezea kwamba nitawekwa ama nitaenda kwa mikono za watu wabaya na wataniua, nitakufa na nitazikwa na nitafufuka siku ya tatu. Hizo habari ziliwakera wanafunzi wa Yesu Kristo. Hawakuzipenda na hawakutaka kuzisikia, na hawakuamini kama mambo haya yanaweza yakatokea, maana walimjua Yesu kama mfalme wao. So inaonyesha kwamba Yesu alipofufuka siku ya tatu aliwafundisha akitumia hizo siku 40 usiku na mchana. Aliwafundisha 40 days mchana na usiku. Aliwafundisha fact ambazo zimezunguka ufufuo wake. Aliwafundisha kweli ambazo zimezunguka ufufuo wake. Aliwaeleza kweli hizo kutoka kwa maandiko matakatifu. Aliyatumia maandiko matakatifu kuwafundisha wanafunzi wake siku 40 baada ya yeye kufufuka. Narudia, Yesu alipofufuka kutoka kwa wafu alikaa siku 40 akiwa huku duniani, akiwa anaonekana usiku na mchana alikuwepo. Ndio mbeleni mwa somo hili watu wengi hawajui baada ya kuwa Yesu amefufuka alienda wapi. Kwenye somo hili tutakuwa tukieleza ili watu wajue, maana hicho ndio kizungumkuti duniani. Wanajua alifufuka, wanaamini sasa kwamba amefufuka, lakini hawakujua alienda wapi baada ya ufufuo wake. So Yesu aliwaeleza akitumia maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu namaanisha kutoka Mwanzo mpaka Malaki, ndio ilikuwa Biblia yao wakati ule.
Vitabu vya Injili na nyaraka havikuwepo, vilikuwa havijaandikwa bado. Twende kwenye kitabu cha Luka 24, 25 mpaka 27. Tusikize Yesu anapokutana mara ya kwanza na wanafunzi wake hapa.
Luka 24 mstari wa 25.
Yes.
Akawaambia, enyi msiofahamu,
Akawaambia, enyi msiofahamu,
wenye mioyo mizito ya kuamini
wenye mioyo mizito ya kuamini.
yote walioyasema manabii.
Yes.
Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya
So Yesu anasema kwamba haikumpasa Kristo kupata mateso haya, manake mateso yake wakati anawarejesha kwa wakati alikuwa hajakufa. Ehe.
na kuingia katika utukufu wake?
So kuna mateso na kuingia katika utukufu wake. Mambo haya yameandikwa katika maandiko matakatifu. Ehe.
27. Akaanza kutoka Musa
So akaanza kutoka Musa, anamaanisha akaanza kutoka Mwanzo
na manabii wote
na manabii, manake akina Isaya, Yeremia, Malaki, hao manabii wote. Ehe.
akawaeleza katika maandiko yote
So akaenda kwenye maandiko kutoka Mwanzo mpaka Malaki, akawafunulia maandiko hayo yote, akileta uhalisia wa yale maandiko kwao. Ehe.
mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe.
Mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. So Yesu alianza kufundisha kwa habari ya mateso na ufufuo wake. Yesu alianza kufundisha kwa habari ya mateso na ufufuo wake. Glory to God. Sasa mtu anaweza uliza, Yesu akiwa hajakufa, kwani hakuwa amefundisha haya maneno? Eh? Kabla ya Yesu kufa, ni Biblia gani alikuwa nayo? Mwanzo mpaka Malaki, si ndio eh? So aliwafundisha. So hawakuelewa wakati ule. So wanaitwa ni watu wa mioyo mizito ya kuamini, si ndio? So si kwamba Yesu hakuwafundisha, aliwafundisha kabla ya kufa. Kutoka Mwanzo mpaka Malaki, maandiko yote aliwafunulia. Lakini kwa sababu ya mioyo mizito ya kutokuamini, walibaki hivyo hivyo. So inaonyesha Yesu alipofufuka alirudi tena kuwafundisha kwa upya. Glory to God. Mwanzo mpaka Malaki. So neno la Mungu linafundishwa leo, kesho na hata milele. Glory to God. Hufai kufika mahali ukasema nimechoka kujifunza neno la Bwana. Haleluya. Kurudia na kurudia ni afya zaidi kwa mioyo zetu. Haleluya. Glory to God. So Yesu aliwafundisha kuhusu mateso yake na ufufuo wake. Au unaweza ukasema Yesu aliwafundisha baada ya kufufuka kwake, aliwafundisha habari ya mateso yake na kutukuzwa kwake. Haleluya. Na kutukuzwa kwake. Kutukuzwa kwa Yesu Kristo ni sawasawa na kufufuka kwake, ni sawasawa na kupaa kwake. Haleluya. Luke 24:44. Luke 24:44. Luka.
Luka 24 mstari wa 44. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu
Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu
niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote
Yes. So inaonyesha kabla Yesu hajakufa aliwafundisha kwa habari ya Mwanzo mpaka Malaki. Ehe.
Yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Yes. Yes. Haleluya. So inatuonyesha kwamba Yesu aliposoma Mwanzo mpaka Malaki alielewa kwamba kuna habari ambazo zinamuhusu yeye. Haleluya. Glory to God. Hii inatuonyesha kwamba vile vile wakati mtumishi wa Mungu ananena kanisani, anaweza akanena kwa habari ya Roho, anaweza akanena kwa habari kwamba amefufiwa na Roho, na anaweza kosa kukupoint individual. Haleluya.
Lakini kwa habari anazozinena za ufufio wa Roho Mtakatifu, unahitaji uwe in position ya kujua kwamba hii ni habari inayonihusu mimi. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So Yesu anaongea kwenye Luka 24:44 kwamba anatuonyesha na kutupa picha kwamba alikuweko na wanafunzi kabla kufa kwake na akawafundisha habari ambazo zimeandikwa katika maandiko matakatifu, ambapo hizo habari anasieleza kama mateso yake. Anaongelea habari za mauti na kusikwa kwake, siku tatu akafufuka. Anaongelea habari ya ufufuo kutoka kwa wafu. Hivyo hii ina maana kwamba ufufuo wa wafu ulikuwa ni utimilifu wa kile Mungu aliahidi tangu mwanzo. Hiyo unafaa uinukuu na ikuwe kwa akili zako. Hii ina maana kwamba ufufuo wa wafu ulikuwa ni utimilifu wa kile Mungu aliahidi tangu mwanzo. So tangu mwanzo Mungu aliahidi kwamba atamfufua mwanawe. Nikimaanisha tangu mwanzo, namaanisha kutoka kitabu cha Mwanzo, Genesis. Mungu aliahidi kwamba atamfufua mwanawe, na alipomfufua Yesu Kristo, manake ulikuwa ni utimilifu walichokuwa ameahidi tangu kitabu cha Mwanzo. Glory to God. First Peter ama Petero wa kwanza 1:9 mpaka 11. Petero wa kwanza
Petero wa kwanza 1 mstari wa 9
1 9 mpaka 11.
anasema, katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu.
Ehe.
Mstari wa 10, katika habari ya wokovu huo
Katika habari ya wokovu huo
manabii walitafuta tafuta
manabii walitafuta tafuta
na kuchunguza chunguza,
na kuchunguza chunguza,
ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
So manabii walitabiri kwa habari za neema itakayowafikia ninyi. Ehe.
11, wakatafuta ni wakati upi
Wakatafuta ni wakati upi
na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo.
So kwenye mstari wa 11 Petro anasema kwamba ama anatuonyesha jinsi ya unabii wa Agano la Kale ulihitimishwa. Huu mstari wa 11 Petero anatuonyesha kwamba ama anatuonyesha jinsi unabii wa Agano la Kale ulihitimishwa au ulitimizwa. Unabii wa manabii wa Agano la Kale unapewa muktasari kwamba ni mateso ya Kristu na utukufu utakaofuata. Narudia, unabii wa manabii wa Agano la Kale unapewa muktasari kwamba ni mateso ya Kristu na utukufu utakaofuata. Na hicho ndicho ambacho kinasema kwenye Luke 24:25 mpaka 27. Hicho ndio kinasema katika Luka 22 25 mpaka 27. Mambo yaliyomhusu yeye ni mateso na utukufu utakaofuata. Hayo ndio anaposema akawaeleza mambo yaliyomuhusu yeye, manake ni utukufu, ni mateso na utukufu utakaofuata. So kiini cha maandiko ya manabii, nikimaanisha manabii naongelea manabii wa Agano la Kale. Kiini cha maandiko ya manabii au mata yao, mata kuu yao, mata yao ni mateso na utukufu utakaofuata. Kumbuka tunaongelea kupaa kwake.
Kupaa kwake, the ascension. Kiini cha maandiko ya manabii au mata yao ni mateso na utukufu utakaofuata. So manabii walikuwa wanaongelea kuhusu mateso ya Kristo na waliongelea pia utukufu utakaofuata, watakuwa wanaongelea kuhusu ufufuo wa Yesu Kristo. Watakuwa wanaongelea kuhusu ufufuo wa Yesu Kristo. Na hicho ndicho Musa alichokiona kwenye mlima wakati anaenda kumtoa Isaka kama sadaka. Haleluya. Hicho ndio Musa alifundishwa pale kuhusu ufufuo wa Yesu Kristo. Haleluya. Glory to God. Kwamba Bwana atajipa sadaka, atajipa sadaka mwenyewe. Hahitaji sadaka za watu za kuteketezwa. Manake atatoa mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Atafanyika mwili. Haleluya. Glory to God.
Mtumishi, ilikuwa Abrahamu ama Musa?
Musa, eh?
Ilikuwa Abrahamu alitoa sadaka ama ni Musa?
Alikuwa?
Abrahamu ama Musa?
Nani alikuwa anaenda kutoa mtoto wake?
Alikuwa Abrahamu.
Wewe unajua alikuwa nani?
Abrahamu.
Eh?
Abrahamu.
Yeah.
Lakini wewe umesema Musa.
Anafaa iwe Abrahamu. So you are right. Abrahamu anapoenda kutoa mtoto wake katika mlima pale, kila ambacho kilifanyika mlimani kilikuwa kinatazamisha utoaji wa Kristo. Haleluya. Na Kristo ametolewa kama sadaka wakati gani? Eh? Kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee. Ni wakati gani? Ni wakati gani Kristo anaaminiwa napata kuaminiwa watu wanapata uzima wa milele? So kila ambacho Ibrahimu anafundishwa katika mlima kilikuwa kinatazamishwa wapi? Katika ufufuo wa nani? Maana hapo ndio mwana kondoo ichukuae dhambi ya ulimwengu, si ndio eh? Glory to God. Amechukua dhambi ya ulimwengu katika mwili wake, si ndio? Akafa. Alipofufuka alifufuka mwenye haki. Haleluya. Ili wote wamwaminio katika ufufuo wake na wao pia wahesabiwe haki. Haleluya. Glory to God. So tukichunguza vizuri ile mata ya utukufu utakaofuata, kuna neno utukufu. Neno utukufu linaongelea matokeo yatakaofuata baada ya mauti ya Yesu Kristo. Neno utukufu. Anapoongelea na utukufu utakaofuata, manake hilo neno utukufu linaongelea matokeo yatakayofuata baada ya mauti ya Yesu. Matokeo yatakayofuata baada ya mauti ya Yesu, yaani ufufuo wake toka kwa wafu. So ufufuo wa Yesu Kristo kutoka kwa wafu unaitwa utukufu. Haleluya. Haleluya. Unaitwa utukufu. Na katika ufufuo wa Yesu Kristo, so, nilete rahisi. Yesu kutoka kwa wafu inaitwaje? Utukufu, si ndio? Glory. Haleluya. Haleluya. So waamini wamesaliwa katika ufufuo wa Yesu. Tuko pamoja? So tunaposema what do you see? And then unasema I see glory, utakuwa unamaanisha nini? Ninaona muamini katika ufufuo wa nani? So ninaona waamini katika ufufuo wa Yesu. Hallelujah. Glory to God. So tunapokuwa tunasema utukufu wa Mungu utajaa mahali hapa, tutakuwa tunamaanisha eh? Uhalisia wa ufufuo utafanyaje? Utajaa mahali hapa ambapo tunaongelea watu katika Kristo Yesu, watu katika sura na mfano wa Mungu. So tukisema utukufu wa Mungu utajaa dunia yote, tunamaanisha nini? Uhalisia wa ufufuo utajaa dunia nzima. Haleluya. Manake ni watu ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Watu walio na sura na mfano wa Mungu ndani yao. Glory to God. Tuko pamoja? Haleluya. Unaona nini? I see glory, si ndio eh? I see glory. So utukufu.
Neno utukufu manake linaongelea ufufuo wake toka kwa wafu na kupaa kwake. Haleluya. Na kupaa kwake. Au unaweza sema badala kutumia neno kupaa kwake, pia unaweza tumia neno kuinuliwa kwake pamoja na kuketishwa mkono wa kuume wa Baba. Haleluya. Manake alipopaa ama alipoinuliwa aliketishwa katika mkono wa kuume wa Baba. Haleluya. Alafu pia unaongezea kwamba akahubiriwa nini? Unaongeza kwamba pia kuhubiriwa injili katika mataifa yote ya dunia. Manake Yesu Kristo alipofufuka, tunaongelea kuhusu utukufu wake, kupaa kwake au kuketishwa kwake mkono wa kuume wa Baba. So alipoketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, manake kukahubiriwa injili katika mataifa yote. Na kazi kubwa ambazo Yesu alisema kwamba mtazifanya, ambazo zinahusisha uponyaji wa magonjwa, kutoa mapepo, kama ambavyo inaonekana katika vitabu vya Matendo ya Mitume kwamba alipopaa, kwamba alipoketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, sasa injili inahubiriwa, injili inatangazwa kote kote kwa mataifa. Na kazi alizozisema kwamba tutazifanya, kazi kubwa ni kazi gani? Kwamba tutaponya wagonjwa, tutatoa mapepo. Haleluya, glory to God. Kwamba wagonjwa watapona na mapepo yatatimuliwa. Haleluya, glory to God. So katika ufufuo wa Yesu Kristo kutoka kwa wafu, katika ufufuo wa Kristo kutoka kwa wafu, kunakuwa na kuinuliwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Yaani kutokea kwenye ufufuo wa Yesu, alipofufuliwa kutoka kwa wafu, alipofufuliwa kutoka kwa wafu, kunakuwa sasa na kuinuliwa mkono wa kuume wa Baba. Anaketishwa mkono wa kuume wa Baba. Nataka uteke masikio, maana somo hili, somo ambalo linafuata hili, lina msingi katika hili. So usipoelewa hapa, hautaelewa kile nitaongelea mbele. Maana kule mbele nitakuwa naongelea habari ambazo zina hii dhana ambayo imechakwa Biblia kwamba mkono wa kuume wa Baba ni wapi. Takuwa tunaongelea hicho. So unafaa umeelewa hapa kwamba halipofufuka, haliketishwa, halipaa wapi? Mkono wa kuume wa Mungu Baba. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie kwenye maandiko Zaburi ya 110 mstari wa kwanza. Pointi ya mwisho. Nani ameandika? Arudie. Wa? Moka umeandika nini? Sema kwa sauti.
Sijaipata. Imenipita hiyo.
Ni wapi unataka nirudie?
Mimi.
Kutoka kwa ufufuo. So msaidie tafadhali. Wale walinukuu wakaandika. Kuinuliwa kwake na Alafu kunakuwa na kuhubiriwa nini? Injili katika mataifa yote ya dunia. Alafu na pia kazi kubwa ambazo Yesu alisema mtazifanya, ambazo Zinahusisha nini? Uponyaji wa magonjwa, kutoa mapepo, kama ambavyo inaonekana katika Matendo ya Mitume. Sasa tukasema katika ufufuo wa Kristo kutoka kwa wafu, katika ufufuo wa Kristo kutoka kwa wafu, alafu kunakuwa na kuinuliwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. So ni kutoka katika ufufuo wake, alafu kunakuwa na kuinuliwa katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Alafu tukasema tusome Zaburi ya 110 mstari wa kwanza.
Zaburi 110 mstari wa kwanza. Neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Tusomee ya King James, ya Kisungu. Hakuna ya Kisungu.
Psalms 110, verse 1. The Lord said unto my Lord, sit thou at
Nataka hilo neno sit.
Sit thou at my right hand until I make thine enemies my footstool.
So kwenye vitabu vya Agano la Kale kuna kitu kinaongelea right hand, si ndio? Soma kwa Kiswahili dada.
Kiswahili nasema, neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume.
Uketi mkono wangu wa kuume. Huo mkono wa kuume ndio tunaangalia hapa. Mkono wa kuume wa Baba ndio nini? So kuna hilo neno sit. Maana usipoelewa hizi kweli za ufufuo, utaishi kwa kusema kwamba wokovu unapotea. Watu wengi wanaishi kwamba ukishaokoka kuna siku huo wokovu unaweza ukapotea. So usipoelewa kweli ambazo zimezunguka ufufuo wa Kristo, utaishi katika hofu. Ndio sababu wakati umesengenya utaanza kuhisi kwamba Mungu ametoka ndani yako, ameenda. Roho wa Mungu ametoweka. Wokovu umepotea sasa. Ndio sababu tunataka tuelewe hizi kweli ambazo zimezunguka kuhusu ufufuo wa Yesu. Ndio wakati wote uwe na ujasiri wa kusema kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Hata wakati umekosea, ubaki kusema I am the son of God. Hello.
Hello.
Wacha nilete karibu. Baba Rawino yuko hapa. Kijana yake ndio huyu. Nataka nilete mfano rahisi. Sasa baba ndio huyu, mwanawe yuko hapa. Ni kama wewe na Mungu na wewe ndio mtoto wake. Sasa DNA ya huyu kijana iko wapi? Iko ndani ya baba, si ndio? Si ni kweli? Baba akisema huyu si mtoto wake, serikali itasema, koti itaamuru kwamba wafanye DNA. Kweli si kweli? So baba amemkana mtoto, lakini DNA itasemaje? Ni mtoto wake, si ndio? Wakati kijana amekosea, anabaki mtoto wa nani? Tuko pamoja? Wakati kijana amekosa kabisa, sasa amebaki mtoto wa nani? Na wakati amekosa na kuzoea na kuzoea, anabaki mtoto wa nani? Wakati baba atasema mtoto umenizoea na makosa makosa yako, sasa sikutaki, wataenda kufanya nini? DNA. DNA itasemaje? Mtoto ni wako, si ndio? So hata kama ni jambazi, anabaki mtoto wa nani? Hata kama ni mwizi, anabaki mtoto wa nani? So makosa ya kijana haiwezi kumfanya asiwe mtoto wa baba. Hallelujah. Glory to God. Imeeleweka?
So kila tunajifunza, nataka uwe na ujasiri katika wokovu, uwe na ujasiri kwa kile Kristo amefanya. Haleluya! Dhambi haina nguvu ya kumtoa Kristo ndani yako. Kristo ndiye ana nguvu, aliishinda dhambi. Haleluya! Mtu anayebeba dhambi ya ulimwengu, sasa dhambi wewe, mtu anayesema wokovu unapotea ni kulitunisha na kulidhalalisha jina la Bwana Yesu. Haleluya! Ni kufanya wokovu mkuu namna hii kuwa kitu bure, na ni kusema kwamba Kristo alikufa bure, hati wokovu unapotea. Tunahubiri wokovu wa milele usiopotea. Haleluya, glory to God. So penye dada ametusomea kwa KJV ama kwa Biblia Kiingereza, kuna hilo neno sit. Hebu soma tena hapo mahali tuone.
The Lord said unto my Lord, Sit thou at my right
Ehe. Yes, sit. Hilo neno sit, hilo neno ni neno la Kiebrania. Nitasema Kiebrania kwa Wakenya ambao wako hapa. Biblia Agano la Kale mpaka Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki, iliandikwa kwa hicho Kiebrania. Alafu kutoka Genesis mpaka Ufunuo wa Yohana, ambapo ni Agano Jipya, limeandikwa katika Kigiriki. Kutoka Matthew, sorry, kutoka Matthew mpaka Ufunuo wa Yohana ni Kigiriki. Alafu Mwanzo ambaye ni Genesis mpaka Malaki ni Kiebrania, si ndio eh? Sasa kwa kufasiri Biblia vizuri, wakati mwingine inatulazimu kurudi katika maneno ya asili ili tupate kuelewa walichomaanisha alipokuwa anaongelea neno sit. Hallelujah. Glory to God. Wacha nileta karibu kwa ajili ya Wakenya wetu, kwa faida Wakenya. Kuna maneno ambayo baba anajua ya zamani. Kuna maneno baba anajua ya zamani, ambapo kijana yake leo, naongelea maneno ya Kijaluo ya zamani, ambapo maneno yale ya zamani kijana hayajui, anayatamka lakini haelewi maana yake. Sasa Biblia iruhusu ama nilete nirudi kwa kijana, maneno yale ya zamani ambayo baba anajua, ambayo kijana leo anayasoma, kijana hajaruhusiwa kuweka maana yake ya leo. Akitaka kuelewa maana ya yale maneno ya zamani, itabidi arudi kwa baba amuulize, mlipokuwa mnaongelea neno fulani lilikuwa linamaanisha nini? Neno aya, kuna neno Jaluo, si ndio? Luo, si ndio? Si kuna neno Luo? Ndio Jaluo, si ndio eh? Lina maana ama halina maana? Hilo neno lina maana. Sasa ukirudi kwa baba anaweza akaelewa maana ya hilo neno, lakini ukija kwa kijana yake anaweza kuingisha maana ya leo. Atatumia Kiswahili cha leo. Akitumia Kiswahili cha leo hawataelewana na baba. So itambidi aende akae kwenye wazee walikaa, waanzilishi wa hilo neno Luo, alafu aulize mlikuwa mnamaanisha nini mlipokuwa mnaongelea Luo? Tuko pamoja? Imeeleweka? That is why tunarudi katika maneno ya asili kama Kiebrania na Kigiriki. Glory to God. So hilo neno sit ambalo tumeliona katika Zaburi ya 110 mstari wa kwanza ni neno la Kiebrania Yashab. Ni neno la Kiebrania Yashab. Yashab ni Y A S H A B for boy. Yashab. Yashab, Yashab, Yashab. Ya, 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 Yashab. Y A S H A B for boy. Yashab. Manake linaongelea dwell. Linaongelea dwell au remain. Remain, dwell au remain. Pia linaongelea to be set. To be set. Yaani kama kutengwa.
Ama linaongelea pia to stay. Stay. Lina maana ya kukaa na kuendelea kukaa. So hilo neno sit linatuonyesha kuna kukaa na kuendelea kukaa. So inaonyesha Yesu Kristu anapokaa mkono wa kuume wa Mungu Baba, anakaa na kuendelea kukaa. Imekaa sawa? Hakai leo halafu kesho aondoke. Hakai leo halafu next year aondoke. Anakaa na kuendelea kukaa na kuendelea kukaa na hata milele. Hallelujah. Glory to God. So anaendelea kukaa. Sio swala la kukaa alafu kuna siku ataondoka. Hapana. Ni kukaa kabisa milele. Hallelujah. So sasa sikia, Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba na amekaa milele. Hallelujah. Hakuna siku ataondoka. So ni habari ya Kristo kufanya makao ndani yetu. Hallelujah. Rudia, narudia. Kukaa mkono Yesu Kristo kukaa mkono wa kuume wa Baba inaongelea Yesu Kristo kukaa ndani ya muamini. Mkono wa kuume wa Mungu Baba ni ndani ya muamini. Muamini inamaanisha yule ambaye ameamini katika ufufuo wa Yesu, ameamini katika mateso, kuzikwa na kufufuka kwake pamoja na kuketishwa kwake. So mkono wa kuume wa Mungu Baba ni ndani ya muamini, ni ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. So inaonyesha Yesu amekaa ndani ya believer, ndani ya muamini, na amekaa na amekaa na amekaa hata milele. Haleluya. Glory to God. So ni habari ya Kristo kufanya makao ndani yetu. Haleluya. Sema Kristo amefanya makao ndani yetu. Sema Kristo amefanya makao ndani yangu. Sema Kristo ameketishwa ndani yangu. Sema Kristo amekaa ndani yangu na ni milele, hata kuja kuondoka. Glory to God. Narudia pale, wacha swala la kusema ati sasa angalia, Yesu Kristo amechukua dhambi za watu wote duniani, ulimwengu wote, kuonyesha kwamba ameshinda dhambi. Haleluya. Tuko pamoja? Sasa kama amechukua dhambi ya ulimwengu, sasa itakuwa dhambi yako itakayemtenga na wewe. Wewe individual, dhambi yako itamfanya atoroke. Mnajua Yesu akiwa duniani, marafiki zake walikuwa wenye dhambi. Do you know that? Kwa nini wenye dhambi, kwa nini wasimnajisi? Wampake uchafu. Na penye wenye dhambi wako wanakunywa, halafu wanasimama wanacheza ngoma. Yesu alikuwa katikati yao. Wakati wanakunywa divai, halafu wanasimama wanacheza ngoma.
Anawaongezea.
Hamkuona kwenye harusi kule Kana?
Niliona.
Hakuwa huko?
Alikuwa.
Kwani harusi kule Kana walikuwa ya watakatifu? Si ilikuwa harusi ya wenye dhambi jameni?
Yeah.
Na divai ikaisha, akasema fanyeni maneno tena.
Kwanza ni mama alikuja akamwambia imeisha.
Yes. Yesu kukaa ndani mwetu ametusafisha. Yesu kukaa ndani ya mioyo yetu ametutakasa. Haleluya. Sisi ni wasafi mbele za Bwana. Hatuna makunyanzi, hatuna mawaa, hatuna uchafu mbele zake. Mwanadamu ndiye atakaye kuona kwamba wewe hufai. Mwanadamu atakuona kwamba wewe umechafuka, lakini sio mbele zake. Haleluya. Mbele zake Yesu Kristo katika ufufuo wake amefanyika sadaka, na ni sadaka gani? Itakasaye, inayoosha. Haleluya. Narudia, katika ufufuo wa Yesu Kristo inaitwa damu yake imetuosha. Haleluya. So Yesu ni sadaka. Kabla hajakufa hakuwa anaitwa sadaka, lakini alipokufa akaitwa sadaka. So ni sadaka ya dhambi. Haleluya. Ni sadaka inayoosha kila aina ya matoatoa. Haleluya. Roho zetu ni nyeupe mbele za Bwana. Haleluya. Glory to God.
Roho yako imejivika utukufu kama wa Bwana. Ukiweka roho yako na roho ya Yesu, hakuna tofauti. Biblia inasema roho yako na roho ya Kristo zimeungana pamoja. Haleluya. Na zinashuhudia pamoja. Glory to God. Kwa nini unaanza kuseparate roho yako na roho ya Bwana na ambapo haiwezekani? Huo ndio unaitwa muunganiko usioweza kutenganishika. Haleluya. Hiyo ndio inaitwa marriage, ndoa iliyo permanent, ambayo Biblia inasema na mwanadamu asiitenganishe. Haleluya. Glory to God. Woo, haleluya. John 14:23. Yohana 14:23. Yohana 14:23.
Yohana 14 mstari wa 23. Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, mtu akiniona, mtu akifanyaje?
mtu akinipenda,
Akinipenda. Ndugu hapa alituambia anampenda Kristo sana. Alisema hivyo. Anamaanisha kwamba anaamini katika habari za Kristo. Haleluya. So Biblia inaposema mtu akinipenda, anamaanisha mtu akiniamini. Iko sawa? Kumpenda Kristo ni kumwamini Kristo. Kumpenda Kristo ni kuamini neno lake. So yule ambaye hajaamini katika Kristo, manake hampendi Kristo. Na mtu yeyote atakayeenda jehanamu ya moto ni kwa sababu hakuamini katika Kristo. Unaamini nini katika Kristo? Ninaamini kwamba aliteswa, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu na akapaa. Haleluya. So alipokuwa akifa ilikuwa ni kwa ajili yangu, makosa yangu. Haleluya. Alipozikwa ilikuwa ni kwa ajili